Kwa ujumla unazungumziaje mchezo wa leo, ulikuwa aina gani na ligi kwa ujumla unaionaje?
Nafikiri tumekosa umakini kwa baadhi ya maeneo, lakini kama kocha nafurahi kwa sababu timu yangu imeperform vizuri na kila mtu ameona mpira mzuri. Bahati mbaya tumetengeneza kosa moja ambalo limetugharimu kwa mchezaji wetu kujifunga, lakini nafikiri bado tuna nafasi ya kuendelea kujenga timu kwa sababu nafikiri timu ina miezi miwili, kwa sababu wachezaji wengi ni wapya, lakini naona kama wana improve kidogo kidogo. Nafikiri tuna nafasi ya kuendelea kujenga timu ambayo itakuwa imara kwa ajili ya kushindana.
Kocha, mchezo sita amecheza sare amepata leo kapoteza mwingine. Pengine umeingia kwa gia ya kitofauti msimu huu. Hakuna mechi yote ulioshindwa mpaka
Wakati mwingine ni upepo ambao unapita kwenye timu, kwa sababu unafanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, ukija kwenye mechi unakosa matokeo, lakini hupaswi kukata tamaa. Cha muhimu ni kuendelea kupambania kile ambacho tunakiamini na vitu ambavyo tunatengeneza mazoezini. Nafikiri huu ni upepo ambao mbaya upo unapitia kwetu sisi, tutakaa sawa kwa sababu nafasi bado ipo na muda bado upo.
Kwa hivyo tarajia unaweza kupata alama tatu leo kutokana na mchezo wa Ngao ya Hisani kushinda mbele ya Simba.
Ya, nilitarajia hivyo.
Ni Simba kama mgumu mbele ya Yanga sasa.
Nafikiri nitarajia hivyo, lakini kwa wapenzi ambao wamekuja kiwanjani wameona standard ya dabi, namna ambavyo timu zote zimeperform. Ndio kitu cha kwanza ambacho kama kocha nitakiwa kukijenga, kuonyesha kwamba watu wanaiheshimu dabi na kila mtu ameona wamepata goli moja na wapongeza, wamepata ushindi, lakini kwa maana performance tu kama tulishabiana. Kwa hiyo ni improvement kwangu mimi, na bahati mbaya tumepoteza, lakini hatujakata tamaa, bado nafasi tunayo.
Timu bado haijafanikiwa kupata matokeo, huu mchezo wa nne sasa hivi, ambapo pia tunaona kwamba kwenye kucheza Yanga Princess inacheza vizuri.
Sasa muulize swali lingine jamani, moja swali.
Nadhani timu yako inakuwa sehemu gani ambayo unatakiwa kuifanyia marekebisho zaidi?
Nafikiri tuna shida kwenye eneo la mbele, kwenye eneo la umaliziaji, kwa maana kutoka kwenye midfield kwenda kwenye striker ndio eneo pekee ambalo linatusumbua. Kama unavyoona mechi nyingi tumeweza kuzuia vizuri na tumeconcede goli chache, lakini tumeshindwa kufunga magoli mengi. Nafikiri bado tuna nafasi kwenye kiwanja cha mazoezi kwenda kurekebisha makosa ambayo yanaonekana kwenye mechi.
Mwalimu, nafikiri mwisho wa msimu unaiona timu yako katika nafasi gani mpaka dakika hii, nafasi ya 7?
Mimi nafikiri kazi yangu ni kuendelea kufanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Ni wapi itakuwa msimu ujao, kila kocha anatarajia matokeo mazuri kwenye timu yake, lakini bado tuendelea kupambana, tuendelea kujenga timu tukiamini kwamba tunao nafasi ya kufanya vizuri.
Kuna pressure nyuma yako ambayo pengine ulipewa na Yanga kwamba uchukue ubingwa?
Hapana, mimi sina pressure. Nafikiri viongozi ni watu wa mpira na kila mtu ameona performance ya timu. Ni kweli kwamba kila mtu anahitaji kuwa bingwa na ilikuwa ndio plani yetu ya kugombania ubingwa. Bado nafasi ipo.